Tufurahie Sabasaba, wo, Sabasaba, wo, wo, wo. Tufurahie Sabasaba, wo.
Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari mwaka huu imeleta mambo mengi katika maonesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu SABASABA. Mimi ni Flora Mwano. Karibu tuwatembelee katika Tehama Pavilion ambayo imekusanya taasisi mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tunafika hapa na moja kwa moja tuanzie katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambapo hii leo naibu katibu mkuu wa wizara hii amepata fursa ya kutembelea maonesho ya mwaka huu kuona shughuli mbalimbali zinavyofanyika.
Kama ulivyosema, nimepata nafasi ya kutembelea Tehama Pavilion ambayo pamoja na wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, lakini tumekuja pamoja na taasisi zote zilizo chini ya wizara yetu ikiwemo TCRA, Shirika la Posta, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, Tume ya Tehama na wadau wengine wote walio chini ya wizara yetu na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Kwa kweli niseme nimefurahishwa, nimeridhishwa na ninaona fahari kuwa sehemu ya familia ya wizara hii kwa mambo ambayo mengi na mazuri tunayoyafanya chini ya wizara yetu. Na nitumie nafasi hii kutoa rai na wito kwa wananchi, hususan wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaopata nafasi ya kuja kwenye maonyesho haya ya 47 ya SABASABA, wasikose nafasi ya kufika kwenye banda hili na kujionea, kujifahamisha, kujielimisha kuhusu shughuli mbalimbali zinazofanywa na wizara yetu na taasisi zilizo chini ya wizara yetu. Nimefurahishwa mno na kwa kweli niwapongeze wizara pamoja na taasisi zilizo chini ya wizara yetu, na kwa namna ya pekee kwa kweli nipongeze TBC. Hata kabla sijaja hapa leo nimekuwa nikifuatilia na kuona jinsi ambavyo wananchi wanahabarishwa kuhusu kinachoendelea katika maonyesho haya ya 47 na kwa kushirikiana pia na TSN. Nawapongeza sana na nitoe rai muendelee na moyo huo.
Tunapozungumzia uwekezaji, pia kuna taasisi zilizo chini ya wizara hii ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, nao pia wameshiriki na wapo ndani ya Tehama Pavilion. Kuna makampuni ya simu, kuna taasisi nyingine za mawasiliano. Unawaambiaje Watanzania katika matumizi sahihi ya mawasiliano katika uwekezaji na biashara, au kuhamasisha wafanya biashara kutoka nje kuona pia Tanzania ni sehemu salama?
Asante kwa swali zuri. Kwanza nadhani tuelewane kwamba, na hii ningependa wananchi waelewe kwamba matumizi sahihi ya Tehama au wanavyosema ICT ni nyenzo wezeshi ya kufikia kasi zaidi katika kukuza uchumi, maendeleo na kukuza uchumi kwa ujumla wake. Sasa hivi takwimu zetu zinatuonyesha kwamba mchango wa Tehama katika pato la taifa ni karibu 1.5%, lakini sekta yenyewe inakuwa karibu 8%, na hii ni dalili nzuri. Tunayo tamaa ya kuona kwamba mchango unazidi kuwa mkubwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu kwa wananchi ni kuendelea kutumia Tehama katika sekta zote, iwe ni katika kilimo, katika afya, katika elimu. Nitakupa mfano mmoja. Kupitia taasisi yetu ya UCSAF kwa mfano, sasa hivi tunaweza kuunganisha hospitali yetu kubwa ya rufaa ya taifa Muhimbili na hospitali za rufaa zilizoko sehemu mbalimbali nchini katika kutoa huduma ya afya kupitia kitu kinachoitwa telemedicine. Kwa unaweza kuona ni namna gani tukitumia Tehama tunaweza kuongeza ubora, kasi na kuwafikia wananchi wengi zaidi kwa gharama ndogo.
Tumeona pia zoezi la anwani za makazi likiwa limefikia sehemu nzuri na ni zoezi endelevu kama ambavyo mmekuwa mkisisitiza katika maonesho haya. Pia bila shaka umeona shughuli ambazo zinaelezwa kuhusu anwani za makazi. Unawaambiaje Watanzania na hata wageni kutoka nje wanaotembelea sehemu hii kuhusu anwani za makazi?
Mfumo wa anwani za makazi au NAPA kwa kifupi, kama ambavyo tumesema, kwanza hili ni eneo ambalo sisi kama nchi tunapaswa kujivunia, na watu majirani zetu wamekuwa wakija kujifunza Tanzania imefanya nini katika mfumo huu. Ni mfumo wa Kitanzania ambao unakupa taarifa zote za uhakika. Na kwa hiyo kama nilivyosema, kama ambavyo nimesema, Tehama inachochea Kukua kwa uchumi na maendeleo kwa ujumla. Sasa hii ni nguzo moja muhimu kabisa ya kuwafikia wananchi, ya kutoa huduma. Niwapongeze wataalamu wetu wanaosimamia mfumo wa TEHAMA kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya, na nitoe rai tuendelee kufanya kazi na kuongeza kasi zaidi na kuboresha mfumo wetu.
Ujanja ni kuwa na anwani ya makazi. Ni ujumbe ambao unaupata hapa na ni mfano tu ukionyesha kuwa tupo katika mtaa wa Umoja au barabara ya Uhuru. Hili ni banda la Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari katika maonesho ya SABASABA kwa mwaka huu, na tumemsikiliza vizuri Naibu Katibu Mkuu wa wizara hii Celestine Kakele ambaye ameeleza masuala mbalimbali aliyoyashuhudia katika maonesho ya mwaka huu na ushiriki wa taasisi mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mimi ni Flora Mwano na kusiendelea kuwa nasi katika mfululizo wa vipindi kutoka katika maonesho ya mwaka huu. Asante na endelea kuwa nasi.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba.